Yes, hii ni Zoomer Online TV, ndio sehemu pekee ambayo unaweza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na zile za kiburudani. Nikualike tena mwanamichezo, karibu ni kujuza taarifa mbalimbali ambazo zimetufikia mezani kwetu kwa siku hii ya leo, lakini kubwa zaidi ni kushukuru sana wewe ambaye umeweza kusubscribe na kuigusa alama kengele na kujiunganisha na familia hii kubwa ya kimichezo pamoja na ya kiburudani. Kazi yetu kubwa ni kuhakikisha kwamba tunakuletea taarifa zote za msingi ambazo zinatufikia tu punde katika dawati letu la habari ama katika meza yetu ya habari, na kazi yako kubwa ni kuhakikisha umebonyeza subscribe alafu umeigusa alama kengele. Lakini pia ukipendezwa zaidi unaweza kuweka comment yako na mimi moja kwa moja nitakuwa nasoma maoni yako na kuyafanyia kazi moja kwa moja kupitia hapa hapa Zoomer Online TV. Karibu sasa nikujuze taarifa kubwa ambayo tumeweza kuipata hivi punde kutoka katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi ni kwamba sasa rasmi klabu ya Wekundu wa Msimbazi imeweza kumtangaza kocha mkuu ambaye atashirikiana na kocha msaidizi Suleiman Matola katika mechi zile za kimataifa ama mechi zile ambazo zinakwenda kuanza rasmi, huko Simba ikienda kukutana na Nyasa Big Bullet tarehe 10 pale nchini Malawi. Ikiwa Simba imeweza kucheza mechi yake ya mwisho kabla ya kwenda kukutana na Nyasa Big Bullet, ambapo imecheza na KMC na kuweza kufungana ama kutoshana nguvu kwa bao 2-2, na mashabiki wameonekana kutokuridhishwa na uchezaji wa wachezaji wa klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi, lakini pia wameonekana kutokuridhishwa na mafunzo ama kutokuridhishwa na mwalimu kocha Suleimani Matola, ikiwa ni siku chache tu baada ya kocha Zoran Maki kuweza kuachana rasmi na klabu hiyo ya Wekundu Msimbazi. Sasa Simba wameweza kumtangaza rasmi kabisa, wametoa taarifa yao kupitia mitandao ya kijamii ikiwemo Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Wameweza kutoa taarifa kwa umma, taarifa official kabisa ambayo inaelezea ni nani ambaye atakwenda kuchukua nafasi ya kocha mkuu Zoran Maki ili kuhakikisha kwamba anakwenda na timu pale Malawi kwa ajili ya kwenda kukutana na Nyasa Big Bullet. Na nikujuze tu mtazamaji wa Zoomer Online TV ni kwamba kocha huyu ambaye ametambulishwa ni kutokana na sifa ambazo amekuwa nazo ama leseni ambayo inamwezesha kuweza kushiriki ama kuwepo katika michuano hiyo ya Kafu. Ni kocha mwenye leseni A ya Kafu, hivyo imemlazimu yeye kuchukua nafasi ya Zoran Maki wakati klabu hiyo ikiendelea kumtafuta kocha ama mwalimu ambaye atakuwa akikinoa klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Na inaelezwa kwamba Matola hana sifa za kuweza ama hana leseni ya kuweza kushiriki katika michuano hiyo ya Kafu. Simba wametuma taarifa hiyo, wanasema klabu ya Simba inamtangaza rasmi Juma Mgunda kuwa kocha mkuu kwa muda wa kikosi chetu. Kocha Mgunda ataongozana na kikosi hicho kesho kuelekea Malawi kwa ajili ya kushiriki mchezo wa mkondo wa kwanza hatua ya awali ya ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Nyasa Big Bullet ya nchini humo. Kocha Mgunda atasaidiana na kocha msaidizi Suleiman Matola katika mechi zote ambazo Simba itashiriki kwenye kipindi hiki ambacho klabu itaendelea kutafuta kocha mkuu. Uongozi wa klabu ya Wekundu Msimbazi tunawashukuru uongozi wa Coastal Union kwa kumruhusu kocha wao Juma Mgunda kujiunga nasi kwenye kipindi hiki cha mpito. Kocha Juma Mgunda ni kocha mwenye leseni A ya Kafu ambaye anakidhi vigezo vya kuiongoza timu kwenye mashindano na yanayosimamiwa na shirikisho la soka barani Afrika Kafu. Kikosi chetu kinataraji kuondoka kesho Alhamisi kuelekea Malawi kwa ajili ya mchezo dhidi ya Nyasa Big Bullet utakaopigwa Septemba 10 mwaka huu. Taarifa hiyo imeweza kuandikwa hivyo na imeweza kutolewa na afisa mtendaji mkuu wa klabu ya Wekundu Msimbazi Simba Sports Club Barbara Gonzalez tarehe 7 Septemba mwaka 2022. Ni rasmi sasa, Mgunda ameweza kukubalika ama ameweza kupokelewa na klabu ya Wekundu Msimbazi kwa ajili ya kuhakikisha anasimama na timu ama anakwenda na timu hiyo nchini Malawi kwenda kusaka ushindi dhidi ya Nyasa Big Bullet, mechi itakayopigwa tarehe 10 mwezi huu wa 9 mwaka 2022. Na ni kuahidi tu mtazamaji wa Zoomer Online TV, moja kwa moja tutakuwa tunarusha matangazo hayo kutokea pale nchini Malawi. Kwa ufupi sana, naomba nisome na nipitie Mawazo na maoni ya wadau mbalimbali ambao wameweza kuyatuma moja kwa moja kupitia hapa Zoomer Online TV. Lakini ambao hujatuma basi hakikisha unaendelea kutuma, na mimi maoni yako nitakuwa nasoma moja kwa moja hapa Zoomer Online TV, na yale ya kufanyiwa kazi basi tutakuwa tunayafanyia kazi kupitia hapa hapa Zoomer Online TV. Huyu anaitwa Leonard Wagana anasema Mungu ibariki Simba nguvu moja. Asante sana Leonard Wagana, nimesoma ujumbe wako sawa na vile ambavyo umeweza kutuma. Huyu anaitwa Kokolo Said anasema kama kweli mmeamua kumpa timu Pitso, basi huo ndio ushujaa wa Mo, utapata heshima kubwa kwa hili na wanasimba watasahau yale ya kumkosa na kumwacha Manzoki. Ameweza kuandika hivyo Kokolo Said kuhusiana na issue nzima ya kocha Pitso ambaye anakinoa kikosi cha Al Ahly ya pale nchini Misri, kuhusishwa na taarifa hizo za kwamba huenda akatua katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi kwa mujibu wa taarifa ambazo zipo ndani ya klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi. Nikiachana na comment hiyo, nisome comment yake Suleiman Suwaid anasema Simba tumeshindwa kumsajili Manzoki, tumlipe nini kocha huyo? Matola tunaye. Haya, ameweza kuweka hivyo comment yake. Huyu anaitwa Suleimani Suwaid kuhusiana na issue nzima ya kuweza kumsajili Pitso katika kikosi cha wekundu Msimbazi kama kocha mkuu, na kwa sasa nimekwisha kukujuza kwamba Juma Mgunda ameweza kutambulishwa rasmi sasa kuweza kuchukua mikoba ya Zoran Maki, kocha huyu ambaye ameweza kudumu kwa muda mchache zaidi katika kikosi ama katika klabu ya wekundu Msimbazi na ameweza kuondoka rasmi sasa, na ingawa inaelezwa tayari amekwisha kupata timu ambayo anakwenda kuitumikia pale nchini Misri. Nikushukuru sana wewe ambaye umeweza kuweka comment yako, lakini kushukuru zaidi wewe ambaye umeweza kusubscribe, lakini pia umeweza kuigusa alama ya kengele. Wewe ni mtu wa maana sana na mtu wa muhimu sana kwetu, na tunaamini kabisa unaendelea kuifuatilia Zoomer Online TV kwa kuwa inakuletea taarifa za uhakika na taarifa za ukweli. Wewe ambaye hujafanya hivyo, nikusihi na nikuombe sana, hakikisha unabonyeza subscribe alafu unaigusa alama ya kengele ili na wewe uweze kujiunganisha na timu hii kubwa, ama uweze kujiunganisha na familia hii kubwa ya Zoomer Online TV, na wewe uwe miongoni mwa watu ambao wanafaidi kwa kupata taarifa zetu zote za msingi ambazo tunakuwa tunaziweka kila zinapojiri. Ukituma ujumbe wako basi nami nitausoma moja kwa moja. Kwa hiyo cha msingi unahakikisha unaendelea kufuatilia Zoomer Online TV ili uweze kuisikia comment yako ikisomwa moja kwa moja kupitia hapa hapa Zoomer Online TV. Usibanduke, usitoke, lakini hakikisha kwamba unaendelea kuifuatilia Zoomer Online TV kwa habari za uhakika, za burudani pamoja na michezo. Kwa sasa nikutakie tu uwe na wakati mwema na wakati ulio tulivu kabisa. Endelea kuwa na amani zaidi.